Yote ya kijamii kwenye mtandao wetu wa Facebook tuko live ni TV47 Kenya, vilevile kwenye mtandao wa YouTube tuko live ni TV47 Kenya na kwenye mtandao wa X ni @TV47News. Tusonge mbele na ni kuwa chama cha walimu KUPPET tawi la kaunti ya Nandi kwa ushirikiano na viongozi wa kisiasa wakiongozwa na Seneta Samson Cherargei wamepinga mpango wa serikali wa kuainisha upya maeneo ya mazingira magumu. Wakizungumza katika mkutano mkuu wa KUPPET katika shule ya upili ya Kimwani, viongozi hao walikosoa kutangazwa kwa mpango huo kupitia vyombo vya habari bila kuwahusisha wadau, wakionya kuwa hatua hiyo inaweza kuwanyima walimu marupurupu ya asilimia 30 ya mshahara wa msingi na kuathiri sekta ya elimu licha ya ahadi ya rais ya mishahara bora.
Sponsorship. Lastly, he asked on how come the receipt side.
That hardship, the moment it is done away with, then forget about the quality of education in Tinderet. Teachers will move from this region because this is really hardship.
In fact, I am pushing through the Equalization Fund of Article 204 to increase the number of hardship areas in Nandi County. And I'm pushing for that amendment. Ndio walimu wetu, si walimu peke yake. In fact, I am being very fair. I am pushing that all civil servants, including teachers, in Nandi County, there are so many challenges that we need to increase hardship areas so that our teachers and civil servants can get more areas ya kuwa motivated.
Viongozi wa bunge la Mwananchi.